Sanatope, amadikira Mzimu.
Wakingoja Roho. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ambuye alemekezeke.
Tunarudilia katika somo letu.
Tibwerere pa phunziro lyathu.
Somo letu tulilianza siku ya tatu, tukaendelesha siku ya tano, jana tuliendelesha, leo tunakwenda kumalizia.
Pa chiphunziro chathu tinayamba Lachisanu mpaka la Friday dzulonso, lero tifuna timalizise.
Ikiwa tutakuwa na muda
Tikakhala ndi nthawi
tutamalizia, lakini tutajikaza kwamba tumalizie.
timalizisa mabwinobwino, koma tiyesesa kuti timalize.
Tulianza siku ya tano kuonyesha
Tinayamba Lachisanu kuonesa
kuja kwa Pentekoste.
kubwera kwa Pentekoste.
Tulisema kuja kwa Pentekoste na maana yake
Kubwera kwa Pentekoste tanthauzo lake ndi ntchito za Mzimu Woyera.
na kazi za Roho Mtakatifu. Hiyo siku ya tatu
Lachitatu
tulionyesha sherehe saba
tinagula ma steps 7
ambazo Mungu aliwaamuru wana wa Israeli
amene zimene Mulungu anawuza ana Israeli
au Wayahudi wawe wanazitimiza.
kuti azichita.
Tukaona sherehe ya kwanza
Tinaona chisangalalo choyamba,
ambayo ilikuwa sherehe ya Pasaka.
chisangalalo chinali cha Easter.
Tukaona sherehe ya pili ambayo ilikuwa sherehe ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Chisangalalo chachiwiri inali chisangalalo cha mgonero wa Ambuye.
Yopanda Easter maneno kwa mchichemo. Easter. Easter. Yeah. Chokuja chokubisa. Na sherehe ya sikukuu ya tatu tukaona ilikuwa ni sikukuu ya malimbuko.
Chisangalalo cha namba 3 inali chisangalalo chopereka za ulimi.
Na sherehe ya nne ilikuwa sherehe ambayo kwaya vijana walituimbia siku ya mavuno au siku ya majuma,
Chisangalalo cha namba 4 inali chisangalalo cha inali chisangalalo cha kwaya chinyamata anatiimbira kuti tsiku lokolola imene tikusangalaliranso siku ya lero
ambayo tuko tunaisherehekea kwa siku ya leo, ambayo ni siku ya Pentekoste.
ndimene siku ya Pentekoste.
Na sherehe ya tano ilikuwa sikukuu ya baragumu au ya tarumbeta au ya parapanda, na ni siku ya
Chisangalalo cha namba 5 inali zomenyamenya zija mbali yani.
zisono. Na siku ya sita ilikuwa ni sikukuu ya upatanisho,
Siku ya namba 6 inali siku ya mgwirizano.
na sikukuu ya saba ilikuwa ni siku ya vibanda au ya hema ambayo tunaita tabernakulo.
Siku ya namba 7 inali siku
Ya malona.
la malonda.
Sasa tukaona kwamba siku nne tayari zimekwisha kukamilishwa.
Choncho masiku 4 achitidwa kale.
Hizi siku nne tayari Yesu amekwisha kuzikamilisha.
Masiku 4 amene Ambuye Yesu anachita kale.
Pasaka ambayo tunasherehekea kwa leo na Pasaka ambayo wenzetu walikuwa wanasherehekea tayari Yesu amekwisha kuikamilisha.
Easter amene tikusangalala lero ndi Easter amene Yesu amasangalala. Zonse Ambuye anachita kale.
Siku ya mikate isiyotiwa chachu tayari imekwisha kukamilishwa, tunaisherehekea. Siku ya malimbuko
Tsiku lopereka za ulimi
nayo tayari imekwisha kukamilishwa, siku ambayo Yesu ameweza kufufuka.
imene Yesu zinasangalatsidwa kale.
Na siku ya mavuno ambayo siku ya Pentekoste nayo imekwisha kukamilishwa, ambayo tuko tunasherehekea siku ya leo.
Tsiku lokolola imene ndi tsiku ya Pentekoste imenenso tikusangalala tsiku ya lero.
Tukaonyesha kwamba kumebaki siku tatu ambazo katika ufunuo wake hii siku ya tarumbeta au siku ya baragumu au siku ya parapanda ni hii siku ambayo kanisa la Bwana itanyakuliwa.
Tinaonesa kuti kwasala masiku atatu amene chivumbulutso chawo imene tsiku zomenyamenya zawo ndimene tsiku loli mpingo wa chalichi udzanyakulidwa, ndimene tsiku logwirizana
Tukaonyesha kwamba hii siku ya upatanisho ambayo walikuwa wanafanya ni siku ambayo Yesu Kristo tena Mungu atamwanga roho ya neema kwa taifa la Israeli, nayo bado haijakamilishwa hii.
ndi tsiku lomwe Yesu Khristu Ambuye atumiza mzimu wachifundo kwa dziko la Israeli.
Na siku ya vibanda
Tsiku luso limenelo
ni siku ambayo Yesu atakuja kutawala miaka 1000 hapa chini ya jua.
ndi tsiku Yesu azabwera kuzakhala pa dziko lapansi kwa zaka 1000.
Hizo bado hazijatimilika.
Zimene zonse zinanenedwa kale.
Wale tuliokuwa nao nikizani waliweza kufuata vizuri.
Amene tinanawo dzana ndi dzulo anamvetsetsa masiku 7.
Tukasema kwamba katika siku 7 hizo kuna siku tatu kuu zaidi ya zingine.
Pali masiku atatu akulu pali siku ya Easter,
Kuna siku kuu hiyo ya Pasaka, kuna siku kuu ya Pentekoste na kuna siku kuu ya vibanda.
pali siku ya Pentecost, palinso siku ya zophwanya zawo.
Hizo ni siku kuu kubwa kati ya zile siku kuu 7.
Ndi masiku atatu akulu pa masiku 7.
Hiyo tulisema siku ya tatu.
Zimenezo tinaphunzitsa lachitatu.
Tukazungumza zile siku 40 kabla ya kufika.
Tiyankhulana.